Lakini Doto Magari ni master sana kwenye magari, anajua magari na biashara yake ni magari. Ni mtu ambaye anajua magari na anaweza kumwelekeza mtu, bwana, gari hili acha, gari hili chukua, nenda hapa, ndo sehemu ya uhakika. Kwa hiyo wauza magari wote tuelekezane jamani. Kama gari huna, waambie waende magari sokoni sokoni. Usilazimishe ukapiga simu sijui gari liko Chalinze. Chalinze kwa nini? Gari lipo hapa Magomeni. Onana na ndugu zako magari sokoni sokoni, jambo limeisha. Mimi nataka niseme tu kitu kimoja, sina mengi zaidi ya kusema hongera sana kwa magari sokoni sokoni. Mimi nitakuwa bega kwa bega sana na nyinyi na sintawaacha, tutashikana mikono mpaka tufike. Hatushindwi, tunashinda. Narudia, hatushindwi, tunashinda. Kwa hiyo hatutarudi nyuma, sisi kazi yetu ni kwenda mbele. Kama kuna mwandishi ana swali aniulize. Mimi ndo H baba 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 msema kweli. Wapo watu wa kuropoka, lakini H baba ni msema kweli. Mimi naongea ukweli. Ukinichukia inisaidii, ukininunia inisaidii. Ndio maana H baba lipo, sababu ukiongea ukweli hata afya inaongezeka. Ukiwa mnafiki utaendelea kuwa mnafiki maisha yako yote na utaishi kinafiki zaidi. Lakini mimi naishi si kwa sababu ya unafiki, naishi kwa sababu ya kuongea ukweli. Na leo niko hapa kwa sababu namshukuru sana Diamond Platnumz Simba kwa kitendo alichokifanya Mwanza kusema H baba karibu WCB Chama Rawana. Leo mimi nimekuwa balozi hapa magari sokoni sokoni ni kwa ajili ya Diamond Platnumz. Big up kwa Diamond Platnumz, tumpigie makofi kidogo. My big boss Simba Dangote. Maisha ndo yako hivyo, ukishikwa shikika, ukibebwa jibebe, na usiwe mchoyo wa kuongea ukweli. Ukweli ndio huu. Achana na Mr. Nyadundo, haeleweki, hakieleweki. Wewe unamdhulumu mtu mzima kama mimi na ndevu zangu, ni tatizo. Kwa big up sana kwa Simba Dangote Platnumz kwa kumshika H baba, na leo nipo hapa. Nipo hapa magari sokoni sokoni. Kwa hiyo nataka niwakumbushe watu, mtu akikushika mkono mkumbuke na useme. Ndio maana hata Jia alizungumza, kuna mtu alinishika mkono anasema, na mimi nimesema nimeshikwa mkono na Diamond Platnumz Simba. Nilikuwa nishayumba, nishapigwa za uso na wimbo, watu washakula hela, hakuna chochote, watu wanamsifia H baba, hata mia sina. Simba akasema, brother, huwezi kudhalilika wakati mimi nipo. Njoo da. Nikatoka Mwanza nikaja da. Kwa big up, na ndio maana umeona leo tunafanya kazi na magari sokoni sokoni. Big up kwa Diamond. Mshukuru aliyekushika mkono. Usijifiche, unajificha nini? Wasanii wanafiki wengi wamejaa ni wanafiki. Mimi nimeshika mikono wasanii kibao, lakini msanii hawezi kukaa hapa akaanza kuzungumza asante fulani, asante fulani. Tusiishi kinafiki. Kama mtu kakusaidia sema kanisaidia, hajakusaidia sema hajanisaidia. Leo mimi nimelipwa fedha nyingi hapa kuwa balozi kwa sababu ya kitu kimoja, H Baba, lakini kwa brand ambayo alionayo H Baba, na pia najua magari. Sasa kwa nini nisiwe magari sokoni sokoni? Kwa pamoja nasema asanteni sana. Kama kuna swali ulizeni, hakuna swali tuko pamoja. Mimi sio mzee wa kukwepesha, mimi naongeaga tu. Naongea ukweli. H Baba kusema kweli ndio hivyo. Big up sana kwa Fresh TV, big up sana kwa Bongo Trend TV, big up sana kwa Dizim Online TV, big up sana kwa Bongo Touch, big up sana kwa SNC SNS, Sauti na Simulizi, labda niseme hivyo. Simulizi na Sauti. Simulizi, big up kwa Sam Misago TV, big up kwa Rick Media. Mimi nasema big up kwenu kwa sababu bila nyinyi hakuna msanii wala hakuna mtu yoyote. Nasikia wasanii wanasema eti sitaki mwandishi aje. Sasa unataka mwandishi unamtaka nani? Big up kwenu, mimi nawaheshimu, ndio maana tuko hapa pamoja, nawaheshimu sana. Alishawahi kuuza gari, anajua biashara ya magari na ugumu wake. Anajua tabia na mambo yanayotukuta wauza magari, anajua pilika pilika za kwenda kuripoti. Taarifa mnazijua ndugu zangu, mnanielewa. Doto Magari anaelewa, G anaelewa, na ndugu zangu wote wa magari sokoni sokoni, wote kwa pamoja tunaelewana. Mimi leo nimekuja hapa kwa jambo moja tu. Kwanza tusherehekee ushindi wa Simba kwa pamoja, tupige makofi. Simba oye! Yaani leo mimi naitwa H Chama. Leo nimebadilisha jina, naitwa H Chama. Kitendo alichokifanya Chama leo ni cha kishujaa sana. Kwa wapenzi wa Simba tujipigie makofi na tujipongeze. Unajua walipoenda half time pale kidogo nilimpigia simu Juma Mgunda nikamwambia, brother, hebu ongea na Chama.
Mwambie nahitaji magoli mengine hapa endelee. Akanambia basi magoli yataendelea kwa sababu eti umesema magoli yakaongezeka. Eh bana, big up kwa Simba Sports Club, kwa pamoja wote tujipongezeni wana Simba. Eh bana, na kesho tunaiombea timu yetu ya Yanga pia ushindi, ili timu zetu na klabu zetu ziweze kuvuka. Yanga oye! Pacha wale Kulwa na Doto. Sasa kikubwa ni kwamba mimi H Baba niko hapa leo, nimekuja kuzindua na nimekuja kuweka jambo letu liwe safi kabisa. Ndugu zangu wa mikoani, kuagiza gari unaagiza na magari sokoni sokoni. Kununua gari unanunua gari na magari sokoni sokoni. Uhakika wa pesa yako, mimi ninawaamini na wewe waamini. Hawana mbambamba kwenye biashara. Wakikwambia tuma pesa, tuma pesa, dereva kuletee gari, utaletewa gari. Sehemu yoyote ulipo gari lako linafika. Na kama una ndugu yako mtume aje akague. Ofisi kwani ziko mbali, kota za Magufuli hapo utaona bonge moja la bango limeandikwa magari sokoni sokoni. Ukifika hapo hata usipepese, waambie tunataka ile Crown new model, waambie nataka range kama H Baba, waambie nataka ile range kama ya G. Mambo yamebadilika, waambie nataka Vogue kama ya Doto Magari. Mambo yamebadilika ndugu zangu, mambo yamebadilika. Unapoagiza gari, unaponunua gari, kwa sababu kikubwa wao wanachokifanya, kama una gari ya zamani unaweza ukaleta gari ya zamani pia ambayo unaotumia ukabadilisha, yani ukaongeza pesa kidogo, ukachukua gari nyingine, gari yako ukaiacha. Sio mpaka uze gari yako ndio uje kununua. Tunabadilishana, unaacha fedha, unaacha gari, unachukua gari unaitaka. Kwa hiyo hiyo ndo kazi ya magari sokoni sokoni, na pia wanaagiza magari popote wewe unapotaka, pia wanakufikishia gari lako popote ulipo. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba biashara ya magari iko hapa, biashara ya magari ipo hapa hapa, magari sokoni sokoni. Wapo wengi wanauza magari, wapo wengi wanauza magari, ila uaminifu ndiyo kitu cha kwanza. Uaminifu ndio kitu cha kwanza. Cha kumpongeza G na timu nzima ya magari sokoni sokoni, walianza biashara wakikaa chini ya mti. Muogope mtu kakaa chini ya mti. Lakini akiwa chini ya mti anaweza kupiga akapiga marefu milioni 5, milioni 2, milioni ngapi, mafaida. Lakini wamejikusanya, wameamua kutengeneza ofisi na leo hii tumekuja kuzindua ofisi hapa. Kwa mimi niwapongeze sana Magari Sokoni na nitaendelea kuwapongeza sana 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 na sana. Lakini Magari Sokoni nataka nikwambie kitu kimoja. Hapa sitaki kumuona Mwijaku wala Baba Levo hapa. Yaani hapa tunatakiwa tuje sisi, wale wasije. Hawajui biashara ya magari. Japokuwa ni ndugu zangu, lakini biashara ya magari inahitaji wale mamasta wa magari. Lakini kama kupiga pigia simu nini, wewe mwache aje. Ndugu yangu Mwijaku mwache aje, Baba Levo ache aje. Wazee wa kuokota watakuja, watachukua, haina shida.